Okay, basi ni time nyingine ya kupata burudani safi kabisa kutokea MVC Magic Voice Crew, chama la wajanja zaidi TZ. Na kwenye mitambo ya MVC si mwingine ni MAPI DJ The Viper, Supernatural Voice, Voice of Africa. Nambari yangu ya kibiashara ikiwa ni 0713098636. Kwa mashabiki zangu wote ambao wananitafuta kutokea nje ya Tanzania, nje ya mipaka ya TZ, basi ni vyema ukaanza na kodi ya +255 then ukamalizia 713098636. Wiki hii ni wiki ya kukata kiu ya burudani kutoka MVC Magic Voice Crew, na tumeamua tunatoa vipande 20 na hiki tunaenda kipande cha 91 cha Love and Secret. Basi bila kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 91 ya Love and Secret, lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
Rezil oldum, rezil oldum, çok rezil oldum.
Basi sehemu ambayo utamu ulikuwa umeishia ndipo tunapoendelea hapo hapo bila hata kupepesa jicho. Ali aliweza kumchukua Sevda, muuaji aliliona hilo. Alichoamua kufanya, aliamua kupiga risasi, lengo ikiwa ni kumuua Sevda, lakini Ali aliweza kumkinga kwa nyuma na mlio wa risasi ukasikika, lakini hatukujua nani ambaye alikuwa amepigwa. Kumbe bwana Jan, yule msimamizi wa Mr. Kutbe, alikuwa amemmaliza jamaa mwingine. Huu ulikuwa ni mpango kabambe ambao umewekwa na Mr. Kutbe ili aweze kuamini kwamba Mr. Kutbe yuko pamoja na yeye. Kwa hiyo wamemwangamiza mtu ambao wamemtuma wao wenyewe ili aliyeamini kwamba Mr. Kutbe hana tatizo lolote na yeye, ni mtu mwema. Kwa hiyo si Ali wala Sevda ambaye alikuwa amepigwa risasi. Sevda anasema ni akina nani? Amesema mimi sijui. Dada
Sevda!
Sevda! Sasa ulinitisha sana, nilikuwa naogopa dada. Salama. Yaani hawaamini kwa sababu ule mlio wa risasi ulivyosikika walijua basi lazima atakuwa Sevda amepigwa ama Ali. Nini kinaendelea dada? Mimi sijui kwa kweli. Sijui sina nini ambacho kinaendelea. Sevda, uko vizuri?
İyi misin?
Uko salama kabisa? Niko salama Tukche.
Değil mi Sevda? Bir şey güvenli değil.
Vipi Sevda? Hakuna ambacho kimetokea. Sevda, hatuna muda wa kubaki hapa, tuondoke.
Nereye?
Wapi unampeleka?
Neden başı açtın?
Yote yametokea kwa sababu yako wewe. Afu unataka kutupa lawama kwa Sevda. Wewe ndo tatizo.
Burada sıkıntı var.
Sinani akamwambia kaa mbali dadangu. Akamwambia kama mnataka awe salama basi ni lazima awe karibu. Akasema hakuna kitu kama hicho.
Senin yüzünden geliyor.
Yote yanatokea kwa sababu yako kwa Sevda.
Görmeyeceğim.
Kaa mbali dadangu, sitaki kumsogelea kidogo. Sinani, tulia kwanza. Tulia Sinani. Tuzungumze, tuzungumze.
Konuşacak zaman yok Sevda.
Hatuna time ya kuzungumza Sevda. Tunaondoka. Haumpeleki kokote dadangu. Haumpeleki kokote kule. Wewe ni nani? Sitaki kusogea katika familia yetu kabisa. Kaa mbali na sisi.
Sevda, Sinan doğru söylüyor.
Sevda, Sinani nasema sawa. Matatizo yote yanatokea kwa sababu upo karibu na huyu Ali. Wote hao ni wapambe wa Ugale. Dadangu, ende popote wewe nimekwambia. Mwambia Sinani, sikiliza.
Biliyorsan çek.
Kama kweli unamjali dadako, naomba usogee pembeni. Sinani akataka kujaribu bahati yake, lakini wapi, kakwepa mtu pembeni. Sinani akamwambia Ali, tulia. Najua balaa lake. Akamwambia Sevda, tuondoke.
Yapmamız lazım.
Hatuna muda kuendelea kupoteza hapa. Ugale akaingilia kati naye.
Çekil önümden.
Akamwambia sogea.
Sevda'yı o kanlı
Sevda endi popote. Hiyo dunia yako ya wahalifu sitaki mpeleke Sevda, unaenda kuzimu tu. Akampa ngumi. Mtuliza kwanza kielele. Yugal, Ali tulia basi. Tayari kashapigwa ya pua. Nani akakota bastola yule jamaa? Akanyosha moja kwa moja kwa Ali kwamba ukifanya lolote na kuua.
Ne yapıyorsun ablacığım?
Sasa unafanya nini kakangu?
Sinan.
Sinani.
Ablamın güvenliği için
Sikiliza, sitaki kusikia chochote kile. Dadangu hawezi kuwa salama na wewe.
öldürürüm.
Wakati ameshika bastola, Zeynep aliweza kumuona.
Ablamı rahat bırak.
Mwache dadangu nimekwambia.
Sen ne yaptığını Ablam senin yüzünden kaçırıldı.
Sinani, sikiliza basi. Alitekwa mara kwanza kwa sababu yako wewe.
Sinan.
Toka kwenye maisha ya dadangu nimekwambia. Sinani, sikiliza.
Sinan bak.
Ambia Sinani, sikiliza.
Ablanı alıp gideceğim.
Mimi siwezi kumwacha dadako.
Sen de hiçbir şey yapmayacaksın.
Na huwezi ukafanya chochote kile.
Çünkü ablanı seviyorsun.
Kwa sababu unampenda dadako. Kwa kama kushuti shuti, lakini mimi naondoka naye. Dadako atakuwa salama akiwa pembeni yangu. Umeelewa eh?
Sevda.
Tuondoke Sevda.
Günah benden gitti.
Basi acha nitende dhambi, mimi nakuua.
Abla çekil.
Bidi Sevda aje kumkingia risasi Ali asije kapigwa risasi kweli.
Akamwambia siwezi kusogea hapa.
Ali'yi vurmana izin verir miyim sanıyorsun?
Ali hawezi kuniumiza, wala Ali hajafanya jambo lolote baya kwangu. Shusha silaha yako chini. Ali ni mtu mwema kwangu. Sikiliza. Weka silaha chini.
İndir şunu. Hadi abla.
Weka silaha chini. Nakuomba. Basi mdogo mdogo Sinani akawa anaweka ile silaha chini. Yugala itamani Sinani aweze kufyatua mchezo uishe hapa. Kama ataenda kufungwa shauri yake, lakini yeye kizuizi kinakuwa kimetoka mbele yake.
Ablacığım.
Akamwambia nisikilize, niamini.
Ali bana iyilikten...
Ali hajafanya kitu chochote kibaya. Ali ni mwema sana kwangu.
Onu boş yere suçlama.
Wala usimlaumu kwa chochote kile.
Benim güvende olmamı istiyorsan
Kama unataka mimi niwe salama kweli, basi niache nibaki na Ali.
bana izin ver.
Umeelewa?
Abla.
Dada.
Ne olur sana bir şey olmaz.
Basi kikisitokea chochote kibaya, kuwa makini. Alimwambia hakuna kitu ambacho kitanitokea. Hakuna. Pindi ninapokuwa karibu na Ali, Ali huwa ananilinda. Yugala amekasirika, mpango mzima umeharibika hapa. Sherehe yenyewe imevurugika na Sevda wake anabebwa tena. Basi alimuhagi kakake, ishara kwamba anamuaga na ampe ruhusa yeye kuondoka na Ali. Gökçe pamoja na Yugala anashuhudia hilo.
Pilot.
Pilot, unafanya nini hapa?
Sen burada. Teftiş ediyorum hanım.
Hapa taasisi yetu mpya tutaijenga hapa.
Silah işlerini.
Tutakuwa tunafanyia kazi hapa. Sawa.
Ya pilot. He.
Lakini pilot, tunatafuta sehemu nyingine kati ya hatujalipa hela za mtu ambaye tumeunguza madawa yake.
O malların parasını binde... Nasıl bulamadım oğlum? He?
Tunatafutaje labda?
O kadar çevremi...
Siku zote tunapataje hela? Tuna watu wengi sana ambao tunawadai.
Borç...
Tukikusanya madeni yote hayo, tunashindwa kumlipa huyu mtu hela yake.
Hala anlamıyorsun değil mi?
Akaambia bado hujaelewa hali ikoje.
Bıraktığını öğrenmişler.
Wameshajua kwamba umeunguza madawa.
Defterde.
Kwa watu wote wamekutupa.
Selam.
Hakuna hata mmoja ambaye anatoa hata salamu. Hata ukiwasalimia hata hawaitikii.
Defalarını
Akaambia wapuuzi hao. Maana akaunti zote zimefungwa.
tekrar düşerler.
Nakwambia siku moja watakuja kuangukia kwenye mikono yangu, alafu nitawaonyesha mimi ni nani.
Haber
Watajuta kwa maamuzi yao ambayo wameyafanya.
Bak Takacı hazırlığını yapmıştır, hamle yapmamızı bekliyor.
Lakini kingine, Takaji ameshaandaa mipango mingi sana.
Gelecek.
Kwa hiyo tusijaribu kufanya chochote kile, na ana jeshi kubwa. Nakwambia sawa.
Ben şimdi Takacı'yla ortaya
Hebu tulia kwanza. Nitazungumza na Takaji. Na kila kitu kitakaa sawa. Umeelewa? Basi ibidi achukue simu ampigie Takaji.
Takacı.
Akamwambia Takaji, mimi pilot bwana.
Ben pilot. Hangi pilot?
Pilot gani huyo? Mbona sikukumbuki?
Veririz deyip
Pilot ambaye amenidhulumu hela zangu?
orada sözünü
Au pilot ambaye amenipa ahadi ambayo ni hewa? Pilot yupi ambaye unamzungumzia wewe?
Unutmayız Takacı.
Akamwambia mimi sijavunja promise yote Takaji.
Tamam.
Deni ni deni tu.
Bakın sıkıntılarımız oldu.
Matatizo kidogo, lakini tutaweka sawa.
Ama şimdi sıra ilk sevki.
Na kuahidi nitakulipa deni lako lote. Nielewe basi.
Pilot.
Pilot, sikiliza.
Piyasada vaktinde
Watu kama nyie huwa hamlipi madeni. Na siku zote mtu ambaye halipi deni huwa hashindi katika mchezo huu.
ben senin gibi yüzler
Nafanya kazi na watu zaidi ya 100.
ayrıca düşüşe geçirdik.
Watu kama wewe. Kwa hiyo wewe unisumbui kabisa. Cha kwanza nitakachofanya nitaichukua ndege yako.
O uçağa kalkma.
Ndege ambayo hairuki popote pale. Nitaiuza.
Senin fırtınanı.
Na kumwambia kimbunga chako hakiwezi kugusa ndege yangu Takaji.
Tamam.
Kama kweli unaweza jaribu uone.
Ama
Wewe ni muhimu sana, lakini unaweza ukaamua nani afe na nani abaki.
düşene verecek. Anladın?
Naelewa hilo, lakini huwezi ukagusa ndege yangu, wala huwezi ukanigusa mimi.
Ben
Sema naamua, mimi naamua. Nitaamua kwamba wewe uishi ama ufe, nani aishi, nani afe. Mimi ndo Takaji. Nafanya chochote kile.
nefes
Huwezi kufanya chochote kwenye mipaka ya eneo langu. Huwezi kuvuta pumzi.
sen
Nakwambia hilo deni ulilipe, au la sivyo labda uame Istanbul.
ya da fanı
Tofauti na hapo nitakuua nakwambia.
Takanı topla gel
Takaji, kusanya jeshi lako lote ambalo unalifahamu wewe, kila mtu, na uje kwangu unionyeshe mimi ni nani.
bakalım. Gelmezsen şerefsizsin.
Unijui mimi ni nani?
Ateş ol.
Nitakuonyesha mimi ndo pilot bwana. Dhambi zako zisiniletee shida mimi. Alipiga simu, lengo ilikuwa wapatane, lakini imekuwa tofauti kabisa.
Senin de ortaya
Nikamwambia kwa hiyo ndo umeongea naye hivyo eh? Ndo mmeshapatana.
Ya ne yapacaktım?
Kwa hiyo unataka mimi nifanye nini labda?
Adamın tehditlerine eyvah.
Mimi mtu ananitishia.
He?
Ye Mungu kwani? Ibidi awaite watu wake.
Bana bak.
Sikiliza.
Pilot
Naomba uniletee huyu mbwa anaitwa pilot.
hemen getir.
Mlete hapa.
Tek parça olarak.
Basi jeshi limeagizwa iende kumchukua pilot kwa gharama yoyote ile afike hapa. Tena ameitwa mbwa pilot. Basi tunarudi kwa Ali akiwa na Sevda baada ya kutoka pale katika ule mjengo.
Ali ileride sahilde bir 5 dakika durabilirim.
Ali, unaweza kusimamisha gari angalau kwa dakika 5 hivi tupumzike. Muda huu Sevda?
Ama lütfen.
Ambia ndio tafadhali. Nakuomba.
Tamam peki.
Kama basi sawa ndasimamisha.
Pilot.
Pilot.
O adamlar bizi alemden silecek kardeşim.
Hawa watu wana nguvu sana. Hatuwezi kupambana nao. Wanaweza kumuondoa yeyote duniani hapo akihitaji.
Yapma Vedat.
Hivi Vedat, tangu lini umeanza kuwa na ushauri wa busara?
Vur Yol yakınken buyur.
Lini?
Yaklaş.
Wewe ni mtu wa kusarenda tu.
Değil.
Kwa sababu ya Takaji hapo.
Takacı gelse ben boyun eğemem.
Takaji aje asije.
Bilsem de
Hata waje watu wakina Takaji zaidi ya 1000 akamwambia hawezi kufanya chochote.
öyle kardeşim.
Akamwambia uelewi kitu brother.
Ölümüne birlikte. Ama bazı
Mimi nipo tayari kufa kwa ajili yako na sio kwamba naogopa. Sasa ukweli gani ambao unaniambia hapo? Unasema unaniambia ukweli, ni ukweli gani ambao unaniambia?
korkaklar bin kere ölür.
Ni uoga au nini? Anasema ni bora mtu jasiri atakufa mara moja kuliko mtu muoga atakufa zaidi ya mara 1000.
Pilot.
Pilot,
Kimliği yenilenmiş. Müdürlüğe uğrayıp
utambulisho wako mpya uko tayari. Tunahitaji utawala tu, basi vizuri.
Cüzdanı buldunuz mu?
Juza tayari umeshamjuza iko?
Bir yerde. İzini
Akamwambia muda si mrefu mambo yatakaa sawa.
Bana Erniko'nun yadigarıydı. Şimdi
Basi sawa, tangulia huko.
ayrılma. Zaten takacıyla aramız bozuk.
Jambo ambalo nataka nifanye na Vedat hapa. Moto ambao ameuchokoza pilot ni moto mkubwa sana. Sidhani kama ataweza kupambana na Takaji. Basi Duygu alikuwa mbeba chakula chake lunch, lakini kwenye kona aliweza kugongana na pilot. Na yale maharage mchuzi mchuzi wote ukawa umemwagikia pilot kwenye shati lake. Mengine mpaka usoni akawa amemlukia. Duygu anatabasamu, anacheka baada ya kumwona kuna maharage usoni kwa pilot na Suleiman.
Taze fasulye.
Anambia naona maharage safi eh? Nimeyapenda. Mbona nisamee bwana.
Asıl siz pardon.
Samani ya nini?
Ben dalmışım öyle. Nereden bileyim taze fasulye?
Mimi sikujua kwamba ningeweza kugongana na wewe hapa. Kwa najua ni bahati mbaya. Aisee, chakula changu cha mchana chote kimemwagika.
Canım.
Usijali, usijali mpendwa.
Birlikte dışarıda yemek yeriz.
Tutakuwa na chakula cha pamoja kwenye cafe kama ukihitaji.
Güzel bir ödül olmuş olur.
Hiyo itakuwa ni zawadi kubwa sana kwangu.
Ya tamam özür dilerim üstüm.
Basi cha kwanza ni kuombe msamaha kwa sababu nimekuchafua nguo zako.
Ha.
Lakini pia hatuwezi kupata lunch saa hizi. Yuko namcheka, naomba unacheka nini?
Yüzünüzde
Uso wako, yaani usoni kwako kuna maharage.
Değil mi?
orada değil.
Sio hapo.
Şu.
Upande huu mwingine.
Ha burada mı?
Upande wa kulia. Sasa sioni kitu. Sio hapo. Wapi sasa?
Tamam bir saniye.
Basi sogea nikufute. Basi Duygu alichukua uamuzi wa kumfuta. Upande wa Suleiman, pilot anajisikia burudani sana. Okay, basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 91 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice, Supernatural Voice. Twende katika sehemu ya 92 kuweza kujua nini kinaenda kutokea zaidi.